Alright. Welcome back, welcome back. It has been long. Tumepotea potea kidogo hapa na pale, but bila shaka itakuwa sawa, itakuwa sawa kwa sababu inafaa kuwa sawa. Mambo mengi yameweza kutokea hapa na pale, lakini kwa sasa moja tu ambalo tutasema linasikitisha, lilianza kama mchezo vile, wale jamaa wa kupeana mtwaje ni weather forecast waling'ang'ana sana. Wiki mbili zilizopita waliongelea kuhusu masuala ya mvua. Kwa bahati mbaya hakukunyesha. Sasa jana mvua ikaamua sasa iteremke baada ya wao kupeana tena hiyo ripoti yao kwamba we might expect some heavy rains, and we've seen in most parts of the country mvua imenyesha. I've seen also our neighbors pale in Uganda kumenyesha sana, lakini I'm just interested in what happened in Kenya, especially Nairobi. Kuna vile watu sasa walianza kama mchezo. You see, sometimes vitu nyingine zinakaa tu kama mchezo. Naona jamaa wanaongelea kuhusu, was it Singapore or Singapore? Singapore or Singapore? Mambo ni mengi Nairobi. Yaani pia nimeweza kupitia watu wengi tu wakiongea mambo mengi, mitazamo tofauti tofauti, na sana sana comments nyingi tu zimekuwa zikisema two term. Nairobi anasema lazima i flood. Remember Sakaja kwa akisema lazima i work, so wao wamesema lazima i flood na vitu kama vile. It has been very serious. Of course there's some clips ambazo utaziona hapa zinaonyesha different parts of the country plus hapo Nairobi venye mambo imekuwa. Hakuko vizuri, hakuko vizuri. I just want to read a small part hapa ambapo the president wa Kenya ameweza kutaja hapa, anasema, sitasoma tu yote. Anasema the government stands in solidarity with every citizen affected and we are acting swiftly to alleviate further suffering and safeguard lives. Lakini kuna mahali pale anasema to strengthen ongoing rescue and release and relief operations, I've directed the immediate deployment of a multi-agency emergency response team led by the Ministry of Interior National Administration, working closely with the Kenya Defence Forces and other emergency responses agencies. This team will coordinate rescue efforts, support affected communities, and ensure that those in danger move to safer locations. Alafu akasema, I have also ordered that relief food from our national strategic reserves be immediately released and distributed to families affected by the floods. So looking at hizi vitu zote zimekuwa ziki happen na najaribu kuangalia a lot of comments zile ambazo Wakenya wamepeana pale. Like kuna mwingine hapa, can just read some few comments hapa na pale, alafu we see if we can join the dots. Kuna mtu pale akasema maybe it's time to slash part of the State House budget and direct it to help the families who have lost homes, livelihoods and loved ones. Budget ya State House imeweza kuwa double from 8.5 billion to 17 billion. Ambapo maswali imekuwa tu ile ile, where are our priorities? So you can imagine after hiyo kitu imetokea, then kuna maswala kama hayo ambayo yana happen, na kuna vitu nyingi tu vimejaribu kutajwa tajwa pale. Kuna wengine wamekuwa wakisema hii si kitu ya leo, hii si kitu ya leo. There's a comment ambayo nilikuwa nimeisoma. Kuna jamaa alikuwa amesema pale kwamba okay, we shall stand with flood victims every year, next year, same time, same place. You remember last year what happened? Same thing, same stories. So what is really happening? Alafu kwa sababu sasa kumekuwa na hizo, sitaki kuziita blame games, lakini itabidi tu tuziite hivyo hivyo because sasa kuna wale wenye they feel like it's the county government. Remember last year ilikuwa imefanyika hivyo and wakaonyesha kwamba the county government imeweza kununua boats isafirishe watu pale Nairobi. So there is a feeling that the county government has failed. But then another feeling that the national government is the one that is failing. You can imagine vitu kama hizo. Na nimeona mtu nani, anaitwaje ile mwenye alikuwa LSK president Nelson Havi akiuliza, so what do you want the governor to do? Asimamishe mvua ama ikuweje? Like there are some mixed reactions.
Because we've been experiencing this after every time kumekuwa na hizo heavy rainfalls. Hizi vitu ni vitu zenye zimekuwa zikifanyika. Pengine tunafaa kujiuliza shida huwa inatokea wapi? Mbona inakuwa kana kwamba tunasahau haraka hizi vitu? Inaishia wapi? Ya kwamba kumenyesha hivi sasa kuna maafa yametokea, watu wamepoteza mali zao, alafu in the next maybe 2 to 3 months tumesahau, tunaingilia vitu zingine nyingi. Hapa hizi zingine tutakuwa tumeachana nazo, tumesahau completely. Like sasa haieleweki sasa, kunaendaje endaje mpaka next year. That's why kuna mwingine amesema next time, next year, same place, same thing. Yani like what is happening? Is it a problem ambao sasa it's a systematic problem? Ni sisi wananchi wenyewe tumekataa ufuatiliaji, because you see sometimes kuna vile the government wako biashara, most of them wako biashara zao. Sasa hii masikio, macho, kila kitu inaangalia hapo kwa flood saa hii, but immediately mvua zikiisha, hiyo story ikipungua, wana focus na vitu zingine tofauti. Sasa je, ni wananchi wenyewe sasa waanze kusukuma kuona, kwa sababu kama ni poor drainage, ni wasukume sasa waone kwamba hizi vitu zinafanyika, ama bado tutaachia tusubirie next year tena tuanze kulaumu tena serikali. Kuna pahali hapo ambapo kidogo hapako clear. Kama ni story za kublame, do we blame ourselves ama we blame the government? Because ndio ni kazi yao, lakini pia sisi tunafanya nini? Role yetu ni gani? And remember sometimes back pia kumekuwa na hizo kubishana kwa mfano maseneta na magavana na vitu kama hivyo. Don't you think this is the right thing? Sasa senator sasa wangeanza kuuliza, especially senator wa pale mahali, kwamba we had some challenges last year, so probably kuna a certain percentage of the budget ilikuwa imesukumwa huko. What happened ndio sahihi kunaonekana tena hivi. Remember there's a part ambao ilikuwa signed last week ama, yeah, last week ama the other week, ya kwamba sasa Nairobi County Government ifanye kazi, sijui ni kufanya kazi vipi, ushirikiano wa the county government and the national government, ambao it's a repeat of what has been happening. Remember wakati wa Sonko aliambiwa ameachia serikali kuu hiyo county, yani imekuwa tu zikijirudia hivyo hivyo, so same thing ambayo imehappen pale na Sakaja, so wamesign hiyo. In fact kukaa kuna ile story za Sakaja sijui ya kuimpeach, ghafla yasemekana watu wametoa hizo story, like kuna story tu nyingi ambazo zinaendelea, lakini sasa wale ambao wanafaa kufuatilia exactly, mfano tu hapo Nairobi ni kina nani? Ni wananchi wenyewe ama kuna viongozi wengine? Because unajua sometimes tutaenda hapa tukaanza kusema mtu fulani one term kwa sababu tunaona direct moja kwa moja imekuwa linked kwake. For example, right now Sakaja ndo amekuwa akiambiwa hafai, hajafanya kitu, atoke, but then wale wenye walikuwa wanafaa sasa kumfuatilia, like the senator, hiyo mambo ya oversight, the MCAs wenye wako pale, alafu pia wabunge pia ni viongozi wetu. Kwa nini tu crucify tu mtu mmoja wakati kuna wale watu wengine, viongozi wengine ambao wako pale? I think kama itakuwa ni narrative ya mtu kuenda kwa sababu ya vitu kama hizi, nadhania ni wakati sasa kuanza kuangalia kiongozi kuanzia yule wa chini mpaka yule wa juu. Tusikuwe tu wengi wa tabia kusema ni ushabiki ule, tabia za kwamba sasa tunashabikia kwa sababu huyu si simtaki ama vitu kama hivyo, aende tu huyo kwa sababu hiyo moja. Lakini ukiangalia kuna chain ya watu kadhaa ambao wanachangia pakubwa kwa hilo kufanyika, kwa sababu kuna MCAs ambao tunatarajia pia wao wangekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jambo kama hili halijiregelei. Kumbuka kwamba pale kwenye kumetokea vitu kama hivyo, si ati ndio county government. I mean, kuna ward iko ndani ya ward, iko ndani ya eneo bunge. Nashangaa sana kuona wabunge pia wakisema mnaona, hafai huyo, hafai. Wewe kama mbunge, wewe kama kiongozi bwana, si hata mushikamane pamoja pale, mseme sasa now that we are in the National Assembly we can do something on the same, let us push for this, because sometimes ukiangalia design zenye viongozi wetu wamekuwa wakidish out some funds hapo nje, kupeana pesa ovyo ovyo, kuprioritize kwa vitu zenye si priorities kwa wananchi, hapo wako mbio wote na hapo hawajioni kama kuna shida, lakini ikitokea pale kwenye shida ndogo ndogo kama hivi, Unaona, unakuwa na issue nyingine. I've seen mtu kama kiongozi Babu Owino amesema this is the last incompetent leadership Nairobi is experiencing. So yeye anasema apart from kulialia sahihi, bado kuna kulia kwingi ambao itakuja kukua experienced in the next election in 2027. I insist, I feel like kuna vile viongozi and some people wameamua sasa ku take advantage of the situation. I'm not saying kwamba hatufai ku point fingers pale kwa ama kuongea ukweli pale kwenye ina deserve that, because the reality is that the government is meant to fail, both the national government and the county government. And sometimes back I was looking at how these things work, na there's someone who challenged me akasema kwamba suppose kitu kama hiyo akipeana a permanent solution, watakulia wapi tena? Because ujue sasa hii ndio the only time ambao the only chance ambao ile disaster risk, sijui risk disaster management funds, hapo ndio time kwenye huwa zinatumika kwa sana. So suppose wamesolve kabisa hiyo shida, hiyo pesa sasa itaenda wapi? Italiwa vipi? Because that was the question. Kuna wakati fulani viongozi fulani, wakati ulikuwa msimu wa njaa sana, walikuwa wanaweka, inaitwaje ile, wanaweka gari, wanajaza gari mafuta, zile gari zao kubwa kubwa, pata convoy ya kama gari 10, alafu gari 10 zile kubwa kubwa za viongozi, alafu na moja ya unga, so a total of 11 vehicles, moja ya unga, then wakaassemble watu pale waanze kuwagawanyia pakti moja moja ya unga. Sasa watu wakawa wanajiuliza, okay, ni vizuri kwamba kiongozi amefika pale akaonekana, akaongea na wananchi, akawafariji, akawapatia moyo, lakini ile pesa ambayo imewekwa mafuta zile gari zingine nyingi, mbona isingetumika hiyo hiyo pengine kuongezea kama ni chakula na vitu kama hivyo? So ukifikiria kwa ndani, mwenye alikuwa anasema kwamba ni kama biashara fulani, kwamba wacha hili lifanyike kwa sababu lisipofanyika, I mean, kama hatutaishughulikia, I mean, tukishughulikia ikikamilika, tukimalizana na hiyo shida, then inamaanisha next time tutakuwa hatuna kitu chengine cha kufanya. That's just the same thing ambao wanasiasa wengi wamekuwa wakitumia kuambia tutaleta maji. Kwa mfano wakileta maji, next campaign watasema nini? Unataka watuletee maziwa? Wakisema tutajenga barabara, wakizijenga zote, next watasema nini? So well, to some extent jamaa wanaitumia hiyo to their advantage kwamba sasa hapa ndiyo time ambao tupo, ambao angalau tuitumie tumie either as a campaign tool, kwa sababu ukipata mtu sahii anakwambia, si mnaona mkiniweka mimi nitabadilisha hii. How sure are you that utabadilisha? Because I remember kuna siku zingine tulikuwa tumefanya, inaitwaje, we had done a debate ya wale wenye walikuwa wanatafuta uongozi katika nyanja fulani za chini pale. Ndio namwambia, in your first maybe 100 days unatarajia kufanya nini? Mmoja pale akasimama akasema, mwanzo hiyo ni uongo kabisa, you cannot do anything hapo. Hapo utaenda hivi uende hivi unaende. Sasa just the same thing ya kwamba somebody right now anakuambia kwamba you see these guys are failing, so if you vote me I'll make sure hii kitu haitajirudia. Remember, they are not sharing any strategies because my feeling is kama viongozi wanaweza kuja hapo waanze kusema kwamba okay, hili limefanyika, maybe watuonyeshe hata zile ideas. Remember kuna zile vitu zenye idea yako ni ngumu sana mtu kukuibia. So if you can show the ideas, hata tuone basi kwamba lakini huyu idea yake inakaa iko safi sana, ndio sasa utakuwa umetupatia opportunity ya kupatia option. Yeah, I mean that will be an option ya kwamba okay, so probably huyu anaweza tusaidia ku bring the solutions which we want, rather than huko tu unasema ah, huyo hafai atoke, mimi ndio nitaleta marekebisho. Sasa tutaleta marekebisho yapi ambayo huyataji? Sababu at your own capacity kuna vile si kwa campaign, wale ambao kwa campaign si kuna kitu tu anatuonyesha, then anakuambia unaona, na hivi bado sijaingia hapo ndani, nikiingia I'll do better. But sasa I don't know, kwa sababu pia sisi kama wananchi Somebody somewhere said Wakenya wenyewe wamezoea kwamba si siasa ya kwamba upeane manifesto ya kueleweka. Siasa ambayo inabeba watu Kenya ni ile ya huyu hafai. So ukiweza kumanage ile kusema fulani hafai, basi you are at a better position ya wewe kuingia hapo mahali. Na wakapeana mifano mingi tu, wakasema kwa mfano wakati hayati Kibaki wakiingia, wakati kina Kibaki wakiingia katika serikali, ilikuwa ni Kibaki tosha. Kwa sababu gani? So they had to gang up wale wote waseme kwamba stori za Moi hapana, hatutaki hiyo Moi regime, hatutaki watu wa Moi. So ikawa imetosha hiyo. Another example ya hiyo case ni huu wakati tu wa Ruto venye alisema stori za hustlers versus wanaitwaje hao wengine hao dynasties, hustlers versus dynasties. So hawa nini? So like if you can bring kale ka hate mahali kwamba hawa wako hivi, then you would actually position yourself pahali pazuri kwa wewe kuchaguliwa. And that's why, by the way, that's why kuna watu wengine saa hii narrative tu ni moja, one term, one term. So ukisikiza si ati kuna kitu chengine wanakuambia, no, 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 it's just one term. Yani like just spread that hate pahali so that ikiingilia you get some sympathy votes na upenye na vitu kama hivyo. But sasa when it comes to solving issues ambazo zina affect mwananchi, issues ambazo ni maisha ya mtu inaguswa moja kwa moja, niko na strong feeling kwamba tunafaa sasa ku have sober discussions. Stories za kurushiana maneno ya kwamba huyu hajafanya, huyu hafai, I don't think we are being genuine pale. And narudia kwamba sijasema kwamba wale wenye wako wamefanya chochote. Kulingana na mimi wamefail, lakini ndio wamefail. Tutajuaje yule mwenye anataka kuingia kwamba hata fail hivyo hivyo? Because kama narrative kama ni kufail, kila mtu anajua kabisa huyu amefail, hawa wamefail. Lakini sasa itakuwaje wewe uje tu tuambie huyu amefail, kwa hiyo ni mimi sasa? Mimi haiandikiki. I feel like hatufai kuitumia hiyo kama campaign strategy yetu ya kuhakikisha kwamba pengine tunatoa vitu hiyo, unless tu tunatoa shida tukiregesha shida, because sasa ndio nchi yetu hiyo, siasa zetu ni za ushabiki kwamba wacha nikifanya hivi tuone kama huku itaendaje. Yani najaribu tu, yani tuangalie tu vitu. Na sasa huo ni mfano tu wa pale Nairobi, lakini sasa bila shaka hili kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha, mvua inaendelea kunyesha, so kuna asilimia kubwa kwamba wengine pia kutakuwa na mafuriko. Je, ni kipi ambacho kitafanyika? Tutaenda tu moja kwa moja kuanza kulaumu viongozi wetu? Nakumbuka juzi nikishare na watu wangu fulani pahali kwamba hawa jamaa walisema kutanyesha mvua, halafu haijanyesha. Sasa watatuambia tena kutanyesha na sisi tutakosa kuamini, sijui itakuwaje. And you can imagine kile chenye kimetokea, because after last week ilivyoruka, I know most of us tulikuwa tunajua hiyo ni uongo, hao ni zile zao. Sasa sasa hii imetokea, na nimesema Nairobi, lakini pia kuna kaunti zingine ambazo ripoti ziko tayari kwamba pia kuna watu ambao wameweza kupoteza maisha kutokana na mvua kubwa hii ambayo inanyesha. Sasa narudi pale kwa kwamba huenda ikawa ndio kigezo ambacho wengine wataweza kukitumia kwamba viongozi waende nyumbani kwa sababu hii. Lakini sawa, kama wataenda nyumbani, huyu mwenye ataingia tumejuaje kwamba bado ataendeleza hivyo? Tunafaa, ni wakati ambao tunafaa sasa kuingia chini pale tuone, je, ni nini ambacho hakikufanyika na je kinaweza kufanyika? Kwa sababu si mambo tu ya kwamba tuseme kwamba hili mtu atakuja alifanya. Nadhania bado tuko na muda, though si mwingi sana, lakini angalau we can have some structures ambazo zinaweza wekwa. Nakumbuka sometimes back pale Garissa venye kulikuwa kubaya, barabara yenyewe ikakatika na kwingi ambako kunafanyika hiyo. Nimeona some parts of Mombasa vile ambavyo kuko si kuzuri vile. I know some parts of Kilifi County, some parts of Kwale County.
I know Taita Taveta vile ambavyo huwa kunakuwa, some part of the lake region sometimes kukinyesha kunakuwa vibaya sana. Can we see how best sasa watu wanaweza weka structures ambazo kama ni hiyo drainage system, yeah, the infrastructure ambazo ziko zenye zitakuwa zinaweza kueleweka. Sasa ndio maana wakati mwingi wananchi wanafaa sasa watake charge ile ya kwamba kile kitu chenye kinafanyika. Kuna place, there is a clip somewhere sometimes ilionyeshwa kwamba jamaa wamekataa kabisa story za contractor kwamba huyu hatufanyii kazi fiti. And I think it's time tuingie sasa tuanze kuambia ukweli kwamba nyinyi mmepewa kazi na hiki chenye tunaona hakitatusaidia. Ikifika msimu kama huu bado tutakuwa tunarejea pale pale. Kumbuka tunapoteza maisha, tunapoteza vitu vyetu, tunapoteza makao. So I think ni wakati ambao sisi wananchi wacha tusibebwe na hisia na kusukumwa tuna wale ambao sasa wanataka kutumia advantage kwamba sio, unaona tuliwaambia hawa hawafai hivi na vile. Tusikuwe tu wengi wa kusukumwa na hawa watu. Tujaribu kuangalia, je, ni vipi ambavyo tutaweza kuleta suluhu sisi wenyewe. Tutaleta suluhu na ikuwa ni suluhu ya kudumu. So tusikuwe tu wengi wa ushabiki, tuombeane. By the way, make sure kila mtu ambaye kama unajua ni jirani, ni rafiki ambaye unajua hayuko karibu na wewe, ama hata kama yuko karibu na wewe, just try to contact them, waulize kama wako salama na vitu kama uone pale ambapo utaweza kusaidia, kwa sababu haya ni maisha. Tukipoteza maisha, ukumbuke hakuna reverse gear hapa, itakuwa ndio ishaenda. So wakati tunayaangalia haya na tukifikiria jinsi ya kuleta suluhu la kudumu, pale kwenye ni kuwaongelesha wale ambao walikosea, tuambie ukweli, tusinyamazie. Lakini pia tuangalie, tuhusike kikamilifu kuhakikisha kwamba kile chenye wao kwa mfano watasema wataleta ama watasaidia kinafanyika kwa ubora, si kifanyike tu kwa sababu kimefanyika, lakini kifanyike kwa ubora, ili kwamba matukio kama haya angalau basi hata miaka 5, miaka 10 tusiyaone, ndio ikitokea tena tuseme ah, basi tena kuna kitu ilikuwa imefanyika ambayo ilisaidia, pengine sasa tuiboreshe zaidi. Kwa hiyo jukumu, kulingana na mimi, liwe jukumu letu sisi wote tujaribu kukemea yale maovu ambayo pale yanatokea, ili kwamba tukomboe jamii yetu na vizazi vinavyokuja, jambo hili lisiweze kujirudia.